Lakini mimi nawaahidi watumishi wenzangu nitakuwa nao pamoja wakati wote katika kufuatilia miradi, katika kuhakikisha haki zao za kiutumishi zinapatikana, lakini kuhakikisha kwamba wanapata mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Lakini kote nilikotembea ninashukuru kwamba wananchi wote wameona na wamezishukuru jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kwenye kila mradi sijapata changamoto kutoka kwa wananchi zaidi ya shukurani kwa Mheshimiwa Rais.
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Kiongozi ameeleza ameridhishwa na kasi ya utekelezaji wa miradi, lakini pia ametoa maelekezo ya kuzifanyia kazi changamoto, na sisi tumezipokea, tupo tayari kuzifanyia kazi. Kimsingi ni kweli na sisi kama ambavyo wengine wametangulia kusema, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mafia ametendea haki. Miradi mingi ambayo ametuletea inatija. Ni kweli pesa imepelekwa sehemu yenye uhitaji. Shule ya sekondari ya Ndagoni ni kielelezo. Kata ya Ndagoni haikuwa na shule kwa miaka mingi iliyopita, lakini sasa imepata bahati ya kupata mradi wa SEQUIP wenye pesa za awali milioni 470. Mpaka sasa hali ya majengo kama mnavyoiona, majengo mengi yapo katika hatua za umaliziaji na michache ipo hatua ya upauaji na hatua mbalimbali. Kwa sisi kama watu wa Mafia tunashukuru, na kimsingi uwepo wa shule hii unaenda sasa kupunguza catchment area ambayo ilikuwa wanafunzi kutoka Baleni na maeneo mengine zaidi ya kilomita 10 walikuwa wanafata huduma ya shule Baleni Sekondari.
Katibu Tawala Mkoa wa Pwani Zuena Omar amefika shuleni hapo na kushuhudia ujenzi unaoendelea.
Hapa niko katika shule ya sekondari ya Ndagoni. Nimeona utekelezaji mzuri ambao umeendelea kufanyika. Miundombinu kwa kweli nimeona ni mizuri. Wenzangu wamenishirikisha kwenye changamoto ambazo wanakutana nazo kutokana na kwamba huku ni kwenye kisiwa. Kwa hiyo changamoto kubwa ni upatikanaji wa rasilimali za ujenzi, hasasa kokoto, hata zikipatikana zinapatikana kwa bei ghali. Lakini pia kuna maeneo ambayo hayana maji kama kule Jibondo, na bidhaa zote za ujenzi zinazoletwa huku zinakuwa na bei ya juu kidogo ukilinganisha na maeneo mengine nje ya kisiwa. Lakini kwa kweli nilichokiona, nimeridhika na usimamizi ambao watumishi wenzangu wa halmashauri wameendelea kufanya. Majengo yote ni mazuri, yanaonekana yote yako katika hatua ya finishing na umaliziaji. Naamini kabisa mpaka tarehe 30 Novemba miradi mingi itakuwa imekamilika sawa na wenyewe walivyonieleza.
Wakazi wa kata ya Ndagoni wameishukuru serikali kwa kuwajengea shule hiyo pamoja na kueleza itakapokamilika itakuwa chachu ya kuongeza ufaulu wa watoto wao.
Kweli kata Ndagoni tulikuwa nyuma sana, na tulikuwa tuna sisi wenyewe tulirudi tulijiweka upweke kwa kutokana tulikuwa kama watoto yatima. Lakini tunawashukuru sana viongozi wa juu, tunamshukuru sana Mama Samia. Kwa hiyo tupelekee salamu zetu kwa Mama Samia. Mimi kwanza naitwa Selemani Ahmadi maarufu Doba.
Doba.
Pelekee salamu kwa Mama Samia najumuisha kwa wana Ndagoni wote. Tunamshukuru sana. Ndagoni sasa hivi najulikana. Mwanzo tulikuwa tujulikani. Nasema asanteni sana. Karibuni.
Lakini tuseme tupeke salamu kubwa sana kwa Mama Samia kwa huu mradi mkubwa. Sasa hivi wananchi wana hope sasa. Yaani awamu ya sita sisi kwetu ndio faraja.
Okay.
Maana hata juzi pia tulikuwa kwenye jamii huko. Tumekuta zahanati zetu zilikuwa hazipati dawa za kutosha. Lakini this time Tumeletea dawa za kutosha sana.
Zinapata.
Lakini mradi utakuja kuwa tija kubwa sana kwa sisi wa sekondari katika kata Ndagoni. Tulikuwa tunahangaika peke yetu kama vitu vilikuwa tumesahaulika. Tushukuru sana. Tukutakie pia safari njema.
Nyuma yangu ni majengo ya Ndagoni Sekondari, ambapo sekondari hii ipo katika kata ya Ndagoni, kata ambayo haijawahipo kupata shule ya sekondari, lakini kupitia awamu hii ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameleta milioni 470 kwa ajili tu ya kujenga shule hapa. Wanafunzi wa kata hii wanatumia kilomita takriban 10 kutoka maeneo mbalimbali, lakini kukamilika kwa shule hii itawasaidia wanafunzi.
Wanafunzi kwanza kutumia muda mchache na kufika shuleni, lakini pia kuwa na ule uhuru na uhitaji wa kusoma kwa zaidi, hasa wale wasichana, kwa sababu walikuwa wanakumbana na changamoto nyingi, ukizingatia Ndagoni ni kijijini, kuna vichaka vingi, kwa hiyo changamoto zile za udhalilishaji wa kijinsia walikuwa wanakumbana nazo nyingi. Lakini kukamilika kwa jengo hili ambapo linatarajia kukamilika mwezi huu tarehe 30 itakuwa ni bora zaidi na itawasaidia sana wanafunzi. Hadija Waziri, sina la ziada, endelea kuangalia Haswa TV, kusubscribe, kushare na kwingine ili tuiendeleze Haswa yetu. Nawapenda wote.
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.